Yes, of course, kabla tujaendelea na zile story kubwa leo kupitia E-News ya EastAfricaTV, ni kufahamisha kwamba usikose Fema TV Show msimu wa 12 katika miaka 20 ya shirika la Femina Hep.
Wow.
Msimu huu wataangalia of course na kulenga kuangalia yale yote yaliyotokea katika maisha ya vijana wa Kitanzania ndani ya miaka 20.
20.
Yale yote makubwa ambayo yalitokea katika maisha ya vijana wa Kitanzania ndani ya miaka 20 yataonekana kwenye Fema TV Show katika msimu wa 12, ni kuanzia of course Jumapili ya tarehe 10 March saa 1 jioni EATV.
Oh.
Jumapili ya tarehe 10 March saa 1 kamili EATV. Hiyo ni kila Jumapili. So usikose of course Fema TV Show.
Wow. Show.
At the same time, Coke Studio concert is back on, and this time tuna move moja kwa moja Mbagala. Kama mpo tayari kwa ajili ya bonge moja la show ambalo limetayarishwa of course na Coke Studio Africa kupitia Coca-Cola, na kutajia ile list ambayo itafanya bonge moja la show pande za Mbagala Zakhem ni Rostam Azin Roma na Stamina, yupo pia Young Dee Young Dar es Salaam, Msagasumu atawakilisha na Nay wa Mitego.
Wow. Wow. Yeah.
Show nzima itasimamiwa of course na Coke Studio chini ya uangalizi wa kampuni ya Coca-Cola. Usikose na kiingilio ni bure, au sio? Watu wa burudani, Coke Studio nakuletea bonge moja la show Jumamosi hii featuring Rostam, Young Dee, Msagasumu na Nay wa Mitego, Mbagala Zakhem.
Kabisa.
Jumamosi hii, you don't wanna miss that show. At the same time, Coke Studio Africa kila Jumapili saa 2:30 usiku East Africa TV, show inaruka hewani.
Africa TV.
Yes, kupitia E-News ya EastAfricaTV katika zile story kubwa nilizokutayarishia leo, tuko na aliyekuwa manager Ommy Dimpoz Mubenga.
Mubenga.
Leo anazungumza juu ya kinachoendelea kati yake yeye na Billnass. Tumesikia kwamba kwa sasa hawaelewani na hamsimamii tena wala hasimamii wala kupromote kazi za Billnass, right?
Yes, Mubenga amelipangua hilo na kusema kwamba bado anaendelea kumsimamia Billnass na kazi zinaendelea kama kawaida. Mubenga TV.
Na unajua kutajwa kwenye nyimbo haimaanishi kwamba mtu ndo anakukubali. Tumeona watu kibao wametajwa kwenye nyimbo, lakini link yao na hao wasanii ambao wamewataja kwenye nyimbo mpaka sasa hivi haziko poa. Kwa hiyo sio mpaka mtu akutaje kwenye nyimbo ndio ujue huyu anakubali kile anachokifanya. Umenielewa? Mtu mwingine ana ile ya kutoka moyoni. Na mwisho juzi hapa tumekutana kwenye msiba wa Bosi Ruge pale Mikocheni nyumbani pale. Billnass ameni, kwa sababu nimemkuta pale, vipi, poa, ndo naingia yetu vya story da, akaanza kuniambia vitu ambavyo mimi kwangu vinampa yeye chachu ya kufanya kazi. Juzi tu anataka kuniambia.
Mmekutana misibani na unasema ni msanii wako,
Tunaishi tofauti, yeye anaishi Mbezi, mimi naishi Kinondoni.
na mipango yenu sasa mnaifanya misibani au inakuwaje?
So tunaifanya misibani. Misibani si sehemu ambayo watu wanakutana. Kwa hiyo kwa sababu yeye katokea Mbezi akuja maskani na mimi nimetokea maskani nimeenda msibani. Kwa hiyo tumekutana, tulikuwa tunapiga stori zetu. Hakaniambia tu kwamba da blaza, yani bila wewe sijui, lakini nashukuru sana uwepo wako, umesababisha vitu vingi sana. Umeelewa? Kwa hiyo ni vitu ambavyo sio, yani sijui watu wanatakaje, lakini tusiumbe matatizo. Kwa sababu hata mwanzo wakati nafanya kazi na Ommy, yalianzaga hivi hivi, bwana unasikia fulani kasema hivi, fulani kasema hivi. Baadaye watu wanakuja wanagombana. Kwa hiyo haipendezi.
Kwa Ommy ilikuwa inapendeza zaidi pale tunaposikia Mubenga, lakini kwa Billnass unapotuambia unafanya naye kazi lakini hizo respect hazipo, tunapata mashaka kidogo. So far unaambia nini sasa mashabiki ambao wanafuatilia kazi zako na wanafuatilia kazi za Billnass?
Kuna wimbo mmoja na tuliutoa mwaka jana kama sikosei, unavoanza tu Billnass amenitaja mimi. Na zipo nyimbo zingine kama ukisikiliza kwenye verse kuna sehemu ananitaja. Kwa hiyo sio lazima utajwe labda ndo umeshanielewa sijui. Yani tusiwekee hiyo sana kwa sababu mwisho wa siku msanii anatakiwa watu wamsikie na anaimba nini, so anataja nini. Umenielewa? So si muziki tunaofanya sisi sio muziki wa kurushana yani. Umenielewa? Kwa hiyo hiyo nafasi ikitokea, nyimbo ziko nyingi. Billnass sasa hivi ana album, amerekodi nyimbo kibao. Kwa hiyo huenda nyimbo mpya inayotoka baada ya Funga Geti unaweza ukasikia. Umenielewa? Kwa hiyo tusiumbe umbe vitu.
Kwa kufupisha tu mazungumzo yetu, ni bado unamsimamia Billnass kama meneja wake?
Tunafanya kazi pamoja. Tuko pale, niko mimi, niko ndugu yangu Mchafu Chakoma. Yes, tunashirikiana vizuri kabisa. Hizi yenyewe nakuja kwako hapa kufanya interview ni kwa sababu ya mipango ya kiofisi, bwana jamaa wamenicheki. Basi ama naomba bwana wewe nenda hivyo yani. Yes.
Nataka piga deki kile kile kisima, Aga Khan pale Mzizima, unavorindima niko winjima, kucheza geji mwendo fulani wa kuupima.
Yes, pia kama unafahamu kwamba kama unakumbuka Mubenga ni miongoni mwa watu ambao kwa namna moja ama nyingine walishia kufanya kazi kwa ukaribu sana na TID. Hakuwahi kutangaza kwamba yeye ni official manager wa TID, ila alishawahi kusaidia kusimamia kazi za Top in Dar.
Bwana we.
Umeona bana?
Yes.
Na leo kwenye E-News tumemuuliza kwa sababu Top in Dar hivi karibuni tumemwona anaongelewa sana kwenye vyombo vya habari, ana mpango wa kuja na album yake mpya mwaka huu. Je, Mubenga yuko tayari kurudi kumsimamia TID?
Yeah.
Mubenga anasema ni vigumu sana kumsimamia TID, labda aache mambo yake.
Labda aache mambo yake.
Sasa mambo gani hayo?
Sijui sasa.
Ni ngumu kufanya kazi na mnyama. Mimi nimefanya kazi na mnyama. Nimefanya kazi na mnyama katika mazingira magumu kweli. Kwa sababu ilifika kipindi yani unafanya kazi lakini huna chochote unachopata. Na nyumbani watu wanajua umeenda kazini, unarudi kama hujatoka kazini. Kwa hiyo tulikuwa tunafanya kazi katika mazingira magumu. Yani mnyama sio mtu ambaye unaweza ukamwambia kitu mkakubaliana 100%. Lazima mtagombana, mtavutana. Sasa tunakuwa hatufiki, yani kila siku tunakuwa pale pale. Umeshanielewa sijui? Yani kufanya kazi na mnyama inataka yani mtu awe sijui labda sijui ni mtu wa design gani, labda mtu azaliwe upi. Mimi sijamuona mtu akufanya kazi na mnyama.
Kwa maana kwamba hata kipato kikiingia hawezi ku
Mimi binafsi nakwambia sijaona mtu akufanya kazi na mnyama. Na yeye mwenyewe hilo analijua. Kwa sababu katika watu ambao wana feel mziki wa mnyama mimi ni mmoja. Mimi kwa sababu kwanza nimeanza kuwa shabiki wa mnyama kabla ya msanii yoyote unamjua wewe wa Bongo Flava. Umeelewa? Na ndo hata nilivyokuja na ndo yeye akasema bwana basi tufanye kazi, kaa hapa nini, nikamwambia okay. Lakini pia ilikuwa ngumu. Saa zingine inabidi wewe uwe mpole, unamsikiza tufanye hiki fanya kile na kufokewa juu. Sasa okay, poa bla zangu. Umeelewa? Kwa hiyo nataka moyo, nataka mtu awe mvumilivu. Umeelewa sijui? Yes, kitu kama hivyo.
nasikia mnyama alishakupiga makofi wewe.
Hapana.
Lakini mlifikia kwenye hatua hiyo.
Hizo zipo nyingi. Ana watu wake anaweza akataka kupimana ubavu, sio mimi. Yeye mwenyewe anajua kwa sababu ya the way to, kwa sababu tumekuwa wote, tumezaliwa mtaani, anajua fan base yangu, anajua yani kwamba hiki kitu nikikifanya leo kitaleta matatizo mwaka mzima, yani anajua. Hatujawahi kufikia huko, lakini tushawahi kukwaruzana, kujibishana vibaya hivyo, yani tushawahi. Yes.
Na mara mwisho ambapo ukathubutu kusema kwamba sitodili na huyo jamaa, kitu gani kilitokea hapo ambacho huwezi kusahau?
Da, bana. Tulipata show South Africa, jamaa fulani hivi walinichekigi, bana tunataka mnyama aje huku, sasa tumesikia wewe unafanya naye kazi, hebu angalia hapo tunafanyaje. Kwa hiyo nikajaribu kuongelea mnyama, mnyama akakubali, tukaenda tukafanya, tukaamini, tukarudi kwa wale jamaa, jamaa wakaendelea na mipango ya maandalizi na nini, zikatuma baadaye ticket tukasafiri. Huko sasa ndo tuligombana. Kwa hiyo taingia hapo, yani mpaka kesho siwezi kusahau kwa sababu ni kazi ambayo mimi ndo nimemletea na mimi ndo nimejaribu kumtengenezea mazingira kwamba bwana this is TID, yani still bado yupo. Yani ushanielewa sijui unampa maneno yule promoter kiasi kwamba haoni msanii mwingine. Yes, lakini cha ajabu tumefika kule baada ya show ya kwanza, sababu tulikuwa tunafanya kama tour hivi. Tumepiga Pretoria, tukaenda Cape Town, tukaenda wapi, lakini mnyama alibadilika sana huko tukiwa safarini. Basi kafika sehemu tukagombana, wakati tunarudi mimi airport pale nika cancel safari. Umeelewa? Ya kurudi Tanzania nikai cancel ile tiketi yangu nikaisogeza tarehe ya mbele kwa sababu alinichengua tu, kwa nikasema bwana poa, mimi siwezi kusafiri naye, acha yeye aende. Ndio kitu ambacho siwezi kusahau.
Mtonyo. Mtonyo baba.
Me tanko party, people feel I'm kingpin. Shake your booty till I la ding ding. Tin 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 till la ding ding. Till la ding ding.